Ujambo mpenzi wa Fichuzi 254K Media, basi leo tunakuletea mengine. Mara nyingi mimi hufuatilia wachungaji na jinsi wanavyofanya mambo yao, kwa maana kuna wengine wako na sarakasi na wengine wanaweza fanya vitu vyao tu. Lakini kabla sijakuletea hii habari, kumbuka kuacha alama ya subscription iwapo huja subscribe. Basi leo ninakuletea mdundo kutoka kwa huyu nabii Asheri. Unajua mimi ni mpekuzi wa mtandao, mara nyingi mimi hupekua mitandao na kufuatilia wachungaji sana anayosema. Mara nyingi nimefuatilia nabii za wachungaji wengi na pia huyu Asheri akiwemo miongoni mwa hawa wachungaji. Basi kwenye habari tu aliyoitoa juzi kwenye ibada, tuliona kwamba nabii Asheri akitoa unabii kuwa Kalonzo atakuwa rais wa Kenya, na Kalonzo atakuwa rais wa Kenya tu iwapo atakuja kwa madhabahu yake amuombee. Kama si hivyo atapita, lakini uongozi huo atanyang'anywa wakati wa uchaguzi ama baada ya uchaguzi. Yani Kalonzo atapita uchaguzi lakini hatatangazwa kama mshindi. Yani hapo kumaanisha atakuwa amepita lakini atanyang'anywa. Lakini amesema kwamba iwapo Kalonzo atataka kuingia ikuluni, basi aje kwenye madhabahu yake ili aweze kumwombea na akampe funguo za ikulu.
This, whether you like it or not.
Mpende mkatae. Haleluya.
Amen.
Nasema mpende mkatae.
Whether you like it or not.
Ninaona uongozi katika anga.
I see a kingdom.
Uongozi katika anga.
I see a kingdom.
Na Mungu alininenea, nimeona Kalonzo amebeba bendera juu.
And I've seen Kalonzo with the flag of Kenya.
Na mimi nawaambia kwa kweli,
And I'm telling you, this is true.
huyo ndiye atakayekuja kukomboa Kenya hii tena.
He will be the next.
Na baba kani upende ukatae.
Whether you like it or not.
Kalonzo si ndugu yangu, lakini ni Mkenya kama mimi.
Kalonzo is not my brother. But he's a Kenyan like me.
Si rafiki yangu, ndio nimjipendekeze kwake.
He is not my friend. That I just nice to him.
Hata sijawahi msalimia.
I've never even shook his hand.
Lakini Roho Mungu akasema nimwambie,
But the Lord is saying to him,
na uambie Kalonzo wewe unayemjua,
and I want to everyone that knows the man to tell him.
Mungu ameniambia akuje nimwombee.
God told me to tell him to come that I may pray for him.
Na nisipomwombea
If I'm not, I don't pray for him.
akuje nimwombee.
Let him come and I pray for him. If I don't pray for him,
Nisipomwombea ataona kweli watu wamempenda,
you will see many people that will surround him.
lakini atanyang'anywa.
But what God has released upon his will be taken out.
Mwambie naandike chini.
Just right somewhere.
Lakini akija tu kwa maombi ya Nabii Asheri,
But when he comes here and I pray for him,
Kalonzo utaongoza nchi hii.
one day you'll become a president.
Haleluya.
Amen.
Ni wengi ninajua.
There are so many that I know.
Kama nikupendekeza ningewapendekeza.
Hallelujah.
Lakini mimi nanena kutoka ndani mwa roho.
I'm speaking out of the Spirit of God.
Ninajua nyinyi mlio hapa kuna watu mnataka.
I know you have your favorites.
Lakini wacha tuende na vile roho anataka.
But let's go according to the Spirit of God.
Jehova ainuliwe.
Glory to God.
Kumbuka, mchungaji huyu pia aliwahi tabiri kuhusu uongozi wa Ruto hapo nyuma, akisema ya kwamba hata kama aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesimama na Bwana Raila Odinga aliyekuwa waziri, na alikuwa na rai wa Kenya wampigie Raila Odinga kura awe rais wa tano. Mchungaji huyu alisema kwamba Ruto ataongoza nchi na ataongoza nchi ya watu watateseka katika uongozi wake na gharama ya maisha itapanda. Hakika tuliona haya yakitendeka.
Mimi ni Mluhya. Kuna Waluhya wanataka kusimama urais, kuna Wakikuyu wanataka kusimama, Wakamba, kila tribe inataka kusimama urais, na bila kupendelea na bila kwa upendeleo. Mwezi moja Mungu amenipeleka State House. Nimeona State House because nilikuwa naombea nchi yetu kuhusu uchaguzi. Maana kila wakati ukiona mambo hayaendi mazuri unaenda kwa magoti kwa sababu ya nchi yetu. Mimi ni Mkenya, lazima niombee nchi yangu na niombee serikali yenye Mungu anatupa itakuwaje.
Na kwa sababu mimi ni prophet, Mungu anionyeshe mbele kunavyoenda. Kwa Mungu alinipeleka State House. Nilipofika nilikuta kuna mtaro mkubwa sana umechimbwa kuzingira State House, lakini ni nusu. But wanajeshi wamejificha ndani ya ule mtaro. Nilipoangalia kulikuwa na mwamba, ulikuwa mwamba State House. Sikuona mambo mengi, but kuna miti ambazo zilikuwa zimekatwa, isike, zimetolewa, zimeng'olewa zote, zimekuwa juu. Lakini Deputy President ambaye ni Ruto alikuwa sasa ndiye ameingia State House. Nikamwona amesimama juu ya mwamba, lakini amechanganyikiwa cha kufanya kwa sababu ya huu mwamba na jinsi ambavyo kuko. Niliuliza Mungu, unamaanisha nini kuhusu hili? Naambia ukweli, baada ya rais anaenda kuchukua, Mungu amenionyesha na alinionyesha hapo awali, hata mfanya aje, Deputy President ataichukua hii kiti. Ni Mungu alinionyesha, na mimi nasema kweli. Mtatumia mbinu zote za kumzuia, hakuna njia itapatikana. Atachukua kwa sababu Mungu ashampa.
Amen.
Njaa itakuwepo na mtateseka wakati Ruto atachukua urais. Mtaanza kusema ndio sababu hatukutaka Ruto. Hapana, amepata mwamba. Kwa hivyo mtagharamika kwa ushuru. Hamtaamini. Na mtaanza kusema ndio sababu hatukutaka mtu huyu, ndio sababu mnasingizia bure. Mtalipia gharama sana. Mtu asiwadanganye saa hii akiingia State House ati oh, mtapata hii bure, hakuna. Mimi nawaambia na si siasa, kwa sababu yule mwamba Mungu amenishuhudia mapema. Niambie watoto wa Edeni na niambie wa Kenya, niambie majirani, baada ya uchaguzi ujao, mnalia tu saa hii mafuta ni 130, itakuwa hata 150. Ndio sasa nchi ikawe na amani. Kwa hivyo hii message ni kwako, andika chini. Hakuna amani mbele, hakuna furaha mbele, lakini tumlilie Mungu, tumrudie El Shaddai. Mimi si kampeni mtu.
Na hatujui sasa kama haya ya Kalonzo ambaye anasema kama yatakuwa ya ukweli ama kwa sababu tunaona kwamba juzi Rigathi Gachagua alienda huku Kambani akasema kwamba Wakamba wana, yani idadi yao ni kidogo, haiwezi ikatoa rais katika ule ama eneo lile. Lakini pia tunapoangalia kwamba Kalonzo alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, na Raila Odinga alisema kwamba iwapo Kalonzo atataka kusimama atamuunga mkono. Na tunajua kwamba mara nyingi mtu yoyote yule ambaye Raila humuunga mkono, mtu huyo hupita. Na kwa sababu ya kwamba Kalonzo amekuwa akisimama naye kila wakati, basi ni kama pia anaweza kujaribu kurudi upande wa Kalonzo ili aweze kushika Kalonzo mkono. Huyu mchungaji ametuambia, lakini hatujajua ni mwaka upi ambao Kalonzo atakuwa rais wa Kenya. Hatujui kama ni mwaka 2027, hatujui kama ni mwaka 2032 ama ni mwaka 2037. Hatujajua, hata hajatueleza ni wakati upi haswa. Basi kama ni mwaka 2027, basi tunaona saizi Kalonzo anajipanga na watu wa Mlima Kenya, akiwaleta pamoja. Tunaona pia anajiunga na wale watu kutoka magharibi mwa Kenya, wanajiunga pamoja ili kuweza kupanga ule msimamo wa mwaka 2027. Ninachouliza tu, je, rais aliye mamlakani Ruto ataweza kustahimili haya mawimbi ya siasa Ambayo yanajipanga kuhusu mwaka 2027. Tumeona kwamba hivi juzi Bwana Ruto amekashifiwa na makanisa ambayo yalikuwa yamemuunga mkono, lakini sasa hivi naona katika vile mambo yanaenda ni kama makanisa na hata watu wanazidi kumtenga. Pengine hii inaweza peana Kalonzo njia ya, lakini kumbuka mtumishi huyu amepeana Kalonzo onyo ya kwamba asipokuja kwenye madhabahu yake amuombee, Kalonzo atanyang'anywa ushindi.
Mungu alininenea, nimeona Kalonzo amebeba bendera juu.
And I've seen Kalonzo with the flag of Kenya.
Na mimi nawaambia kwa kweli,
And I'm telling you, this is true.
huyo ndiye atakayekuja kukomboa Kenya hii tena.
He will be the next.
Lakini Roho Mungu akasema nimwambie,
But the Lord is saying to him,
na uambie Kalonzo, wewe unayemjua,
and I want to, everyone that knows the man to tell him.
Mungu ameniambia akuje nimwombee.
God told me to tell him to come that I may pray for him.
Na nisipomwombea
If I'm not, I don't pray for him.
akuje nimwombee.
Let him come and I pray for him. If I don't pray for him,
Nisipomwombea ataona kweli watu wamempenda,
you will see many people that will surround him,
lakini atanyang'anywa.
but what God has released upon his will be taken out.
Mwambie naandike chini.
Just right somewhere.
Lakini akija tu kwa maombi ya Nabii Asheri,
But when he comes here and I pray for him,
Kalonzo utaongoza nchi hii.
one day you'll become a president.
Je, katika maoni yako unabii huu ni wa ukweli? Na kama ni wa ukweli, Kalonzo anaweza ongoza hii Kenya? Kama anaweza ongoza, akishinda atapewa ama atanyang'anywa? Piga alama ya subscription pale unapomaliza kutazama. Asante sana kuwa mtazamaji bora wa Fichuzi 254K Media.